Karibu tena ndani ya The Top Stories, Amdi Mtei. Leo hebu naomba tutizame makanisa ambayo yapo chini ya Freemason, makanisa ambayo yana muungano moja kwa moja na Freemason ili kufanikiwa katika malengo yao ya kuitawala dunia kupitia dini, uchumi, siasa na ajira pamoja na kazi. Illuminati walifanikiwa kuanzisha taasisi za kidini, kiuchumi, kisiasa na kazi na ajira, zote hizo zikiwa zinafanya kazi kwa mwongozo wa Illuminati. Ndiyo maana leo tunaona yapo mashirika ambayo yanahusiana na mashirika ya chakula, kuna mashirika ya kisiasa, kuna mashirika ya kiafya, kuna NGOs nyingi sana ambazo ziliweza kufanikiwa kuanzishwa na Freemason au Illuminati ili waweze kufanikisha swala lao zima la kuweza kuitawala dunia. Katika taasisi za kidini tunakuta Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni ambao wakiita ni World Council of Churches, yani WCC, ambalo lilianzishwa na Illuminati kwa makusudi ya kuunganisha dini zote za Kikristo na kutengeneza mnara wa Babel wa kiroho. Mnara huu ni mnara ambao ulitengenezwaga miaka hiyo. Katika storia za kwenye Biblia unaweza ukapata stori nzima kuhusiana na mnara huu wa Babeli ambao ulijengwa na Mauroi kwa nia ya kwenda kukutana na Mungu, lakini baada ya kushindwa kufanya hivyo wakaamua sasa mnara huu waujenge kiroho. Na wanaujenga vipi sasa kiroho? Ni mimi na wewe ndiyo tunaujenga mnara huu ili uweze kufanikisha lile ambalo mwanzo walishindwa. Tayari kuna makanisa mengi ambayo yamejiunga kwenye umoja huo. Wengi hawajui kama umoja huo uko chini ya chama cha Illuminati ambacho kina siri kubwa sana katika kutawala dini na dunia kwa jumla. Ukitaka kujua kama kanisa lako ni mwanachama wa baraza hilo, unaweza kutembelea mtandao wa baraza hilo. Andika www.wccc weka kimstari eka coe.org, basi utaweza moja kwa moja kuingia katika tovuti yao na utaona makanisa yote ambayo yapo chini ya WCC. Na mpenzi mtazamaji, mimi nimekuletea haya hapa ambayo nimeyatoa huko huko katika hiyo tovuti ya kwao ya Illuminati ambayo inamilikiwa na hawa Freemason na makanisa ambayo yapo chini yao. Nakwambia baadhi ya makanisa ambayo yapo chini ya WCC, la kwanza kabisa ni Anglikana. Wa Anglikani wao wanaita Anglican, lakini sisi huku tumezoea kuita Anglikana. Ni Anglican, kuna Baptisti, kuna sisi huwa tunaita wa Evangelisti, lakini wenyewe wanaita Evangelical, wengine huwa wanaita wa Evangelikana, kitu kama hicho ya huwa wanaita wa Evangelikana. Lipo hilo kanisa. Kuna wa Lutheran pia ni moja kati ya makanisa ambayo yapo chini ya WCC. Kuna Moravian, kuna Methodisti, kuna Old Catholic, kuna Pentecoste, kuna hii ni dini mpya ambayo wameianzisha inaitwa Uniting and Free Independent Churches, yani ni UUFIC, ni WFIC.
United Uniting and Free Independent Churches. Hayo ni baadhi ya makanisa tu ambayo mimi nimekuwekea hapa, lakini wao makanisa haya makuu kabisa wapo hapo wamekuwekea pamoja na nchi zao zote. Kama utaingia katika mtandao huo basi utaweza kujionea mwenyewe. Lakini pia makanisa haya mengi yamekuwa sio kanisa tu, bali huwa wanaweka pamoja na shule. Utakuta wana angels, wana shule, wana vitu vingi ambavyo wanavyovifanya kijamii ili waweze kueneza kile ambacho wao wanachokihitaji kwa haraka. Lakini pia naomba ieleweke kwamba WCC ina vitengo vingi, kama vile mfano kuna Christian World Communion, alafu pia kuna Global Christian Forum. Yani haya ndiyo matawi yao makubwa, lakini yapo mengine madogo madogo ambapo kanisa linaweza lisiwe memba wa WCC. Ukaingia kwenye WCC usione kama kanisa lako lipo ndani ya WCC, likawa lipo katika Global Christian Forum, lakini wote kwa jumla ni yapo ndani ya WCC. Kwa hiyo hivyo, mpenzi mtazamaji, endapo utakapoona kanisa lako halipo kule, jaribu pia kuingia katika hizi ni WCG, alafu kuna no ni W ni CWC ambao pia ni tawi lao pia, lakini pia kuna GCF ambao ni Global Christian Forum. Kwa hiyo ukiingia kote huko unaweza ukaona kanisa lako, je, lipo chini ya Freemason au halipo chini ya Freemason. Viongozi wa dini wamefanikiwa kuwatawala mamilioni ya wanaume na wanawake ambao wamekuwa wakifundishwa tangu utoto wao kwamba viongozi hao ni wajumbe kutoka kwa Mungu. Leo viongozi hao wamezungukwa na mamia ya alama na mavazi ya Freemason kama vile pete, kofia na mengine mengi ambayo kwamba watu hawayafahamu. Ni kitu ambacho toka zamani tumekuwa katika dini hizo tumekuwa tukiona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli leo hii unapoambiwa kwamba hichi unachokifanya au dini hii ambayo iliyokuwepo inaabudu shetani, basi moja kwa moja inakuwa ni ngumu kwako kuweza kuamini. Na hii tunashuhudia kwa ndugu zetu wengi, unapomweleza kwamba hichi unachokifanya au hapa ulipokuwepo sipo, inakuwa ni utata sana endapo pale unapokuwa hauna ushahidi mkubwa. Basi Freemason kiukweli wameweza, au niseme tu wameweza kufanikiwa katika mambo yao haya ambayo wao wamekusudia kuyafanya au wamepanga kuweza kuyafanya katika dunia hii ya sasa, kwani wameteka eneo kubwa sana katika masuala ya dini, hasa katika dini ya Kristiani, ambapo kama unaweza kuona tayari wana umoja wao, wana mashirika, wana vitu vingi ambavyo vipo chini ya Kristiani. Ndiyo maana leo hii unasikia kwamba makao makuu ya Lutheran yapo Washington, makao makuu sijui ya Moravian wa Anglikana, mara mingine yako Australia, mwingine sijui yupo Sweden. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba kumbe hivi vitu kidogo vina utata, kwa sababu dini haiwezi kuwa na makao makuu. Ina maana makao makuu ya dini ni kwa Mwenyezi Mungu, unajua, sio Washington, sio Marekani, sio wapi.
Kwa hiyo hivyo, mpenzi mtazamaji, hii kidogo inakuwa inatupa sana utata. Mi niseme tu, embu weka comment labda kuhusiana na hiki, wewe unafahamu vipi kuhusiana na suala hili, au kama umeweza kuingia katika hiyo tovuti moja kwa moja ukakutana na dini ambayo unayoiamini ipo chini ya Freemason. Hebu tuambie unachukua hatua gani au utafanya nini ili tuweze kushauriana mimi na wewe na watu wengine pia waweze kupata elimu kuhusiana na hii, kwani sisi kazi yetu ni kuweza kufundishana kile ambacho hatukifahamu. Mimi naitwa Dimtei. Kama huja subscribe, weka comment kuhusiana na hili au kitu gani ambacho kingine ungependa niweze kukufafanulia zaidi kuhusiana na hili. Sina la ziada, niseme tu bye bye.